Design fulani kama watu wengi sana wanadai kwamba mbona imekuwa ghafla, lakini Kajala anakwambia imekuwa ghafla kivipi? Lakini mwanadada Mange Kimambi pia anakwambia nilikwisha waeleza mapema kabisa kwamba Kajala kaamua kuweza kumuozesha binti yake Paula, lakini pia vile vile mambo yamekuwa mengi mengi kweli kweli. Kiukweli naweza nikasema wambea wamepigwa na kitu kizito kichwani kwa sababu hili jambo ni zito. Kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, moja kwa moja fanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe ili uendelee kupata taarifa zetu. Kajala aliweza kuposti na kuandika caption inayosomeka kwamba Mungu akutangulie katika maisha yako haya mapya dada Pau, ukawe mke bora na si bora mke. Jamani, ukawe mke bora na si bora mke tu. Sasa comments kiukweli naweza nikasema comments zimekuwa ni nyingi kweli kweli, na kila mmoja anazungumza kwa namna yake. Hapa naona yeye huyu anaitwa Romy Jones, yeye anasema kwamba acheni uongo wasanii jamani. Kajala amekwenda kucomment na kusema kwamba kisa umenyimwa pilau, acha roho mbaya. Mwijaku anakwambia nimekaa pale, acheni. Na moja kwa moja Mwijaku alienda mbali zaidi. Kiukweli naweza nikasema mwanadada Mange Kimambi pia akathibitisha kwamba jambo hili ni la kweli. Sasa Mwijaku ameweza kuzungumza jambo hapa, anasema kwamba mikosi mingine mnaitakiaga wenyewe tu, mtoto hata shule hajamaliza unamuhusisha na masuala mazima ya zinaa ya ukubwani, akiolewa na kudumu kwenye ndoa, uniite nguruwe poli, nimekaa pale. Na kwa namna moja ama nyingine kiukweli inaonekana yeye hakupendezewa huyu Mwijaku, na anakwambia mtoto mdogo mnamuhusisha na masuala ya ndoa za ukubwani. Kwa hivyo jambo yeye hajalipenda. Ikumbukwe hata umri wa Paula bado changamoto kidogo. Lakini huyu Juma Lokole anakwambia tukutane mwezi wa 5 Mlimani City. Huyu anakwambia da Frida, mbona ghafla. Huyu Bob Mastole anakwambia mbona anaguna huyu, namtambua vizuri ni Tim Konde huyu. Kwa hivyo atakuwa amepata maumivu kidogo huyu Bob Mastoli kwa namna moja ama nyingine. Lakini Dan Cruz anasema mji mgumu huu. Kiukweli kwa namna ambavyo comments zimekuwa za watu wengi hapa, kila mmoja anashangazwa, na huyu anasema kiki na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku ukweli unabaki pale pale kwamba hii ni ndoa ya kweli. Na mwanadada Mange Kimambi anakwambia nilikwisha waeleza kwamba Kajala kaamua kuweza kumwozesha mwanae, licha kwamba kulikuwa kuna story nyingi ambazo zilikuwa zikidaiwa kwamba Paula ameweza kurejeana na Vanny Boy, lakini ukweli umebaki pale pale kwamba jambo hilo Kajala alikataa kabisa, na hivyo binti yake aliweza kupata mtu mwingine, na huyo mtu anatambulika kwa jina la Ali. Sasa bado watu wadukuzi wanakwambia wamejitahidi sana kuweza kuhaidi haidi pale mambo mpaka huyo Ali, mpaka hivi sasa tunavyozungumza bado hatujaweza kupata picha yake kamili, lakini ukweli ni kwamba Paula keshaolewa. Kwa hivyo kama kuna mtu alikuwa akijaribu kuweza kumendea mendea Paula, nampa pole na nampa pole kweli kweli, kwa sababu tayari keshaozeshwa. Paula mwenyewe anazungumza nini? Kwa sababu tusiwe tunazungumza tu mambo, lakini muhusika mwenyewe hajazungumza jambo lolote lile. Kwa namna moja ama nyingine, Paula pia ameweza kuzungumza na yeye anakwambia mwamba huyu hapa, akaandika pale Mrs. Ali, lakini akawatagi watu waliohusika kwenye shughuli yake, lakini akasema asante mume wangu, akaweka emoji ya picha picha. Wema Sepetu ana comment na kusema mashallah, kwa maana ya kwamba kila likawe heli, na yeye anajibu asante anti. Jamani, mambo yamezidi kuwa mengi, muda ni mchache. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine Paula wa Kajala ameweza kuolewa. Sasa anajiuliza swali kwamba je, baba yake P-Funk Majani atakuwa amehudhuria ndoa hii? Kwa sababu ni moja ya watu ambao waliamua kujiweka mbali kabisa na mambo ya binti yake kutokana na vitu ambavyo anakwambia vilivyokuwa vikifanyika yeye alikuwa havielewi kabisa. Na mimi kiukweli naweza nikasema jambo hili ni jambo kubwa na ni kubwa kweli kweli. Kwa hivyo tusubiri ili tuweze kujua ukweli wote. Baki hapa hapa Bongo Media ili uendelee kupata taarifa zetu.